Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Leo ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa, tunazungumza kimichezo kwa yale ambayo tuliyoweza kuiandaa hii leo, ikiwa ni siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Mbele yako ni Nyami Simba, tunaenda kuzungumza kwa yale ambayo tuliyokuandalia hii leo. Nyami, habari za jioni?
Nashukuru Mungu bwana.
Amani ipo?
Amani ipo kabisa.
Somo inapanda?
Somo inapanda shehe wangu. Somo.
Tunaenda kuzungumza kuelekea mchezo wa dabi Simba dhidi ya Young Africa, ni siku ya tarehe 16 ya mwezi huu 2023. Kiongozi wa Simba, mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, kwenye vipaumbele vyake vimoja kwenye uchaguzi, kabla hajaingia kwenye uchaguzi na kupita kwenye swala zima la uchaguzi, alisema kwamba nichagueni naenda kuifunga Yanga, ambao ni siku ya tarehe 16 Simba na Yanga wanaingia dimbani. Neno moja kwa kauli yake, na mwisho wa siku tunapokwenda, unaiona Simba inaenda kumfunga Yanga?
Ni mechi ambayo inacheza tarehe 16, ni mechi ambayo hii mechi haihitaji kwamba sisi wana Simba tuanze kujitetea, tuseme kwamba Yanga sijui nini, Yanga sijui katushinda wapi. Hii mechi Yanga lazima tumfunge. Hizi taarifa mimi kama Nyami Simba nimemtumia message Mangungu kumwambia kwamba mwenyekiti, hakikisha unatengeneza kamati ambayo itafanya kwamba mechi ya tarehe 16 tushinde, kwa sababu mechi ya tarehe 16 wana Simba tukishinda inazidi kutuongezea confidence zaidi kwenda kwenye mechi zinazofuata ambazo ni kubwa mbili za CAF Champion League za Wydad Casablanca. Hii mechi ya tarehe 16 ndo inaonyesha nyota ya mchezo wetu sisi mechi za CAF, kwa sababu tukimfunga huyu mtani, mtani yeye atakuwa akitapatapa, yani atakwepo kwenye hali ambayo ya sitofahamu kwake, na kipindi hicho sisi tutakuwa tumejihakikishia kujiwekea confidence zaidi kwenda kwenye mechi za CAF na kuweza kwenda kumfunga Wydad mechi ya hapa nyumbani, na tukatoke sare kule, tukishinda hapa tutoke sare kule, au tupate goli nyingi kule apate goli chache, ili sisi tuweze kwenda hatua inayofuata, kwa sababu ni mechi muhimu sana, tena imefika wakati mzuri sana. Huu ni mwezi wa 4, ni mwezi ambao kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa Simba ni mwezi ambao ni mwezi mzuri kwanza, mwezi wenye baraka. Wametoka kumaliza funga wa Kristo ambao wanasherehekea, wametoka kumaliza kwa Kwaresma ambao wanasherehekea Pasaka, na leo ndo hitimisho ya Pasaka, kesho ni Boxing Day. Aha, ndani ya mwezi huu wa 4 nafikiri mwishoni mwishoni kwa mwezi wa 4 tarehe ngapi ngapi, Waislamu pia wanaenda kufungua, itakuwa ni Idi, sawa? Kwa hiyo ni mwezi ambao ni mzuri kwa wanasimba, ni mwezi wa maombi ambayo yanayojibiwa haraka zaidi. Unaelewa? Kwa sababu wanasema mwezi huu unavyofunga, unaomba na kuhitaji vile vitu muhimu kwako unavyovihitaji, Mwenyezi Mungu aweze kutendea. Kwa hiyo wanasimba, miongoni mwa vitu ambavyo mwezi huu tunahitaji Mwenyezi Mungu atutendee ni kuweza kumfunga Yanga na kwenda nusu finali mashindano ya CAF Champion League msimu huu. Kwa hiyo mechi yetu sisi tuliojiwekea target ya kwanza tunahakikisha mtani hapa nyumbani tunamfunga Benjamin Mkapa. Na Mangungu analijua hilo. Mangungu mwenyekiti analijua hilo kwamba alishanuia na alishasema yeye, hatukumshikia pingu wala bastola. Yeye mwenyewe kwa sauti yake alisema kwamba atahakikisha anamfunga Yanga nje ndani, na hajaweza kufanikiwa kumfunga Yanga toka akae pale kama mwenyekiti, na ametoka kupita tena juzi hapa kama mwenyekiti. Kwa hiyo tunategemea sasa mechi hii hapa hii tuende tukamfunge mtani, kwa sababu kinachohitajika sio Mangungu aende uwanjani. Kinachohitajika ni kuweka nguvu na umoja kwa mashabiki na wanachama, jinsi gani ya kuweza kutengeneza ule umoja, twende tuka compete ndani ya pitch dakika 90 tuweze kupata matokeo.
Kumekuwa na bubujiko la maswali mengi kwa mashabiki wa Simba na wadau wa soka hapa Tanzania kuhusiana na Aishi Manula pamoja na Henock Inonga Baka kuonekana kwamba wamepata majeraha katika mchezo wa Ihefu dhidi ya Ihefu siku za hivi karibuni. Kukosekana kwa watu hawa, endapo wakikosekana katika siku hiyo ya dabi, neno lako moja labda.
Uzuri zaidi mechi ya dabi inakuwa na tension yake, na mechi ya dabi kila mchezaji akiingia kwenye mechi ya dabi anajua jinsi ya kupambana. Dabi ni mchezo mkubwa sana hapa kwetu Tanzania, zinazokutanisha timu mbili, Simba na Yanga. Ni mchezo ambao kama utakuwa una kumbukumbu ndo mchezo ambao Beno Kakolanya aliwaka sana kipindi alipokuwa Yanga. Unaelewa, na alikuwa hapati nafasi kipindi kile, lakini alipata nafasi game time ile moja, alisave mipira mingi mizuri sana na alipata jina kuanzia pale. Ni mchezo ambayo kama unamkumbuka Kabwili, Alidakia pale Yanga, aling'aa sana kwenye ile mchezo. Kwa hiyo mimi niseme ni mchezo ambao wa dabi, ni mchezo ambao kila mchezaji wa Simba anaujua umuhimu wake, kila mchezaji anajua raha ya mchezo wa dabi ukimfunga mtani, kila mchezaji anajua starehe iliyopo kwenye mechi za dabi ukimfunga mtani. Na ukiangalia kwa sasa hivi kwamba mtani anaonekana yuko moto kidogo, kwamba ana uhakika kidogo wa kwenda kuchukua ligi kuu ya Tanzania. Sasa kitendo cha kumfunga na maana tayari unaanza kumpunguzia zile point ambazo yeye alizotegemea kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama utaweza kumfunga mtani tena kwa goli za kishindo, hizi mechi hizi waga wanapotea. Yaani atakayefungwa goli nyingi huwa anapotea, anapotea sana. Na sisi Simba ndo wenye historia ya kumfunga Yanga goli nyingi zaidi. Unaelewa eh? Kwa hivi karibuni, sizungumzii miaka 80 sio ngapi, nazungumzia kwa hivi karibuni. Simba tuna historia nzuri sana ya kumfunga Yanga goli nyingi. Tumemfunga goli 5, tukaja tukamfunga goli 4 bila, unaelewa? Kwa hiyo hizi zote hizi bado hajarudisha. Unaelewa? Kwa hiyo tuna uhakika mechi ya tarehe 16 mchezaji yeyote atakayepangwa kwenye kikosi na mwalimu kutoka Simba atakuja kutugea matokeo ambayo sisi wana Simba tunahitaji ya kumfunga Yanga na kupata pointi 3.
Aishi Manula hatuombei kwamba kutokosekana kwenye mchezo huo wa dabi, lakini kwa kiwango cha Beno Kakolanya unadhani kwamba kitakuwa ni sehemu sahihi endapo Manula hatorudi kwenye uwanja?
Kakolanya ni golikipa mzuri sasa hivi Tanzania, kwa sababu ukizingatia Tanzania kwenye, hebu angalia timu ya taifa wameitwa wawili, ameitwa Manula, ameitwa Kakolanya. Na ukiangalia kwenye ligi yetu ya ndani sasa hivi makipa wa ndani bora huwezi ukamwacha Manula Kakolanya. Ukitaja magolikipa watatu wanne lazima utawataja hao pia. Unaelewa, ni magolikipa wazuri. Kukosekana kwa Aishi Manula kama itatokea atakosekana, naona pengo lake na Kakolanya linaenda kuzibwa vizuri bila shaka yoyote, hatuna shaka upande huo. Upande wa Inonga, kwa sababu amesema watatoa maelezo, nafikiri mpaka sasa hivi watakuwa tayari, kwa sababu kuna muda walituma wakasema watatoa maelezo maendeleo yake ya Inonga kuhusu majeraha yake aliyopata mechi iliyopita. Kwa hiyo nafikiri kama atakuwa na majeraha ambayo yatamsababisha akose kucheza hiyo mechi, naona wanaenda watatengeneza tu partnership nzuri kati ya labda ya Onyango pamoja na Kennedy Juma, na hisi wanaweza wakatengeneza hiyo partnership nzuri pale nyuma, kwa hiyo wakawa solid zaidi na tukacheza mpira tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi ni timu siku ya mchezo ikaamka ikawa iko fit, ikautaka mchezo, kila mchezaji anautaka mpira mguuni, kila mchezaji akili yake iko timamu, ana spidi, anajua anachokifanya, unaelewa, ni kitu ambacho kitatugea matokeo mazuri. Lakini tunaweza tukajiandaa, tuna kikosi, tuna wachezaji wote, tuna Maisha Manula, tuna Aishi Manula, tuna Inonga, tuna nani, lakini mwisho wa siku wachezaji wakawa bado mili haitaki. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Ni kuomba Mungu tuamke tukiwa wazima siku ya tarehe 16, tukate tiketi zetu, twende uwanjani, tukashuhudie dabi ambayo mtani anaenda kufa. Yaani hawezi kuchukua ubingwa kiwepesi.
Hapo umemzungumzia Joash Onyango pamoja na Kennedy Juma Wilson. Mashabiki wa Simba wanatoa malawama kwa watu hao wawili, wanasema kwamba hawa ni watu wawili ambao wazito, uwezo wao unafanana. Uone kutakuwa na tatizo kuweka hawa watu mbele huku endapo Inonga hatarudi kwenye kikosi, kwa sababu hawa watu wawili wote ni wazito.
Nimezungumzia Kennedy, nimemzungumzia Onyango, ni watu ambao wanapata nafasi ya kucheza. Otala muda mrefu sijamuona akicheza, kwa hiyo siwezi kujua mentality yake yuko vipi, ufiti wake uko vipi uwanjani, unaelewa. Lakini katika partnership ya Onyango pamoja na Kennedy, Kennedy ana save vizuri sana mipira ya juu, unaelewa, kwenye speed ya kukimbia pia yuko vizuri anakimbia. Shida ya Onyango mipira ya juu kidogo ina shida kwake, na spidi ya kukimbia kidogo amekuwa mzito, lakini yuko vizuri sana kitekniki ya kunyang'anya mpira, unaelewa eh? Kwa hiyo wakicheza wawili wakijua kujituma, kila mtu amwambie ampe mwenzie majukumu na yatekeleze, basi tutapata mchezo mzuri. Pia kwenye kiungo akikaa Mzamiru pamoja na Kanuti wakiamka wako vizuri, kwa hiyo wanawasaidia pia hata Onyango na mwenzie Kennedy huku nyuma, mashambulizi hayatakuwa yanaenda kwa kasi zaidi, unaona. Kwa hiyo tunategemea kwamba kila mchezaji siku ya mchezo aamke akiwa fiti, aamke akiwa yuko vizuri. Kwa hiyo tunategemea kuja kupata mchezo mzuri sana na kupata pointi 3 wana Simba, tunategemea hicho kitu.
Ukiachana na mambo mengi wanayoyazungumza watu, wanasema kwamba dabi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haitabiriki. Ukitazama tu kwa sasa hivi kiwango cha Yanga pamoja na Simba, unadhani ubora wa hii mechi unaenda kuamuliwa eneo gani?
Ubora wa hii mechi unaenda kuamliwa zaidi kwenye upande wa viungo, Na winga za pembeni. Unaona eh. Sio faa Yanga nao na viungo wazuri, Simba na viungo wazuri. Unaelewa, tukaenda kwenye finishing, kila mtu ameonyesha uwezo wake wa finishing, kila mtu anaweza kufunga, lakini kitu ambacho tunawashinda sana Yanga na tumewaacha mbali zaidi, hata ukienda kinamba tumewaacha mbali. Sisi tuna wafungaji wengi kuliko wao. Unaelewa eh? Wao wanamtegemea zaidi Mayele, akija siku moja moja labda nani Aziz Ki, lakini Simba kila mtu anakuweka. Yaani nafasi ikionekana ya kufunga na kufunga, Saido anakufunga, Peter Banda anakufunga, Sako anakufunga, unaelewa? Baleke ndo usiseme, unaelewa? Yaani Chama ndo hatari. Kwa hiyo kila mtu anakufunga. Hicho ndo kitu ambacho tumewaacha mbali sana. Kwa hiyo tunategemea wachezaji wetu wakiamka vizuri. Sisi Simba sasa hivi hatutegemei kusema kwamba fulani atatumfunga tu. Unaelewa? Sisi sasa hivi tunasema tunakufunga, yoyote atakufunga. Unaelewa? Lakini kule wenzetu ukiweza kumdhibiti tu Mayele, basi mpira umevurugika. Usitegemee kuna mtu atakaye kuja kufunga.